Siri kubwa iliyo nyuma ya kuvunjika kwa ndoa nyingi leo hii ni mtazamo. Mtazamo wa ndoa kama mkataba na wala sio agano. Hivyo wengi wanafikia kuona ndoa inakosa maana pale yale waliyoyatazamia yanapokosekana kupatikana. Matakwa ya kijamii, kijinsia, kiuchumi, matakwa hata ya mionekano yanapoonekana kushindwa kutimilizwa, basi ni sababu ya kujitosheleza kuvunja ndoa. Takwimu hazidanganyi, na katika hili zinathibitisha. Laiti kama watu wangalizingatia ya kwamba ndoa ni agano, na ni agano la kiungu lililoanzishwa na Mungu mwenyewe. Ndoa baina ya mme mmoja na mke mmoja, ndoa ambayo inaingiwa kwa maagano ya watu hawa wawili na baina ya watu hawa wawili na Mungu mwenyewe. Ndoa hiyo inategemewa kuishi na kufikia malengo yake kwa imani, kama ambavyo agano la wokovu wa mwanadamu hutimizwa kwa imani. Na hivyo mwanzo wa ndoa watu hupeana ahadi ya kuwa pamoja, haijalishi ni nini kitakachowakuta katikati. Laiti kama mtazamo huu ungezingatiwa, ndoa nyingi zingenusurika. Na ni ukweli usiopingika, maana hakuna mwanadamu aliyeanzisha ndoa isipokuwa ni Mungu ndiye alianzisha ndoa pale Edeni alipowaweka wazazi wetu Adamu na Hawa. Zingatia, chukua tahadhari na kuwa makini. Ndoa ni agano na wala sio mkataba. Mungu ni pendo.